Karibu tuzungumze michezo, mwanamichezo. Langu jina ni Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Maganga. Hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa GSM Water. Wewe ambaye hivi sasa unahisi kiu, nenda pale dukani mwambie muuza duka kupatie GSM Water na ukate kiu, kwa sababu ni maagizo kutoka kwa bosi. Bosi amesema tukate kiu kutumia GSM Water. Na ukihisi uchovu pia wa mwili wako, nenda dukani chukua Jibusi Energy Drink. Kwa wakali wa kubeti, chimbo ni moja tu, betika kwa buku na beti mechi tatu na unaondoka na maokoto ya kutosha. Nimekuja kuzungumza michezo hapa na afisa habari wa klabu ya JKT Tanzania, anaitwa Masau Bwire. Mara ya mwisho kuja hapo kuzungumza naye ilikuwa ni mara baada ya kupata changamoto ile ya ajali kwa upande wa basi la klabu hiyo. Wanaendeleaje hivi sasa? Tunazungumze na Masau Bwire. Masau, habari?
Salama, habari ya majukumu?
Niko vizuri, sijui wewe.
Shwari, karibu kwa mara nyingine.
Asante. Ili eneo nimelipenda.
Linapendeza, ni eneo makini, kwa watu makini. Kwa hiyo lazima maeneo, mazingira yafanane fanane na umakini wa watu walioko hapo. Karibu sana.
Asante. Mara ya mwisho kidogo sura ilikuwa haina nuru, ilikuwa kama ina huzuni huzuni. Leo hii mashallah hata tabasamu pia naliona.
Nadhani umetangulia kusema kwamba ni kipindi ambacho tulikuwa katika madhira ya tukio la ajali tarehe 27 ya mwezi Oktoba, ajali ambayo basi letu la timu JKT Tanzania tukitokea katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao ulichezwa tarehe 26 katika uwanja wa Jamhuri pale Dodoma. Basi letu hilo liliacha njia na kuanguka mtaroni eneo la Mbweni, na baadhi ya wachezaji wakapata majeraha, wakapata maumivu. Kwa hiyo tulikuwa katika hali hiyo ya kutazama namna ambavyo wachezaji wetu hawa watahudumiwa, namna ambavyo watatengemaa na kurejea katika hali yao ya kawaida. Sasa katika kutafakari hayo, lazima sura isiwe katika hali ya kawaida lakini kwa sasa tunamshukuru Mungu kwamba wanaendelea vizuri, tayari wameanza mazoezi mepesi, wako kambini, wanaendelea kuelekezwa, wanaendelea kufundishwa, wanaendelea kujengwa na kuimarishwa viungo vyao, wakati huo wakipokea maarifa mapya kuelekea mechi hizi ambazo ziko mbele yetu za ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Mechi kubwa tukiitazama inayokuja dhidi ya Tanzania Prisons, mechi ambayo kwa mujibu wa ratiba imepangwa kuchezwa tarehe 24 ya mwezi huu wa 11 saa 10 jioni katika uwanja wetu wa nyumbani wa Meja Jenerali Isamuhyo.
Kuna wale ambao wanazungumza kwamba ilikuwa ni changamoto ya ajali na haikupangwa, lakini ni kama mmeepukana na kipigo kizito kutoka kwa watu wa Simba. Hii unaiongelea?
Na huwezi ukazuia mtu kusema, na mandhari imetokea hivyo kwamba tumekutwa na hicho kilichotokea. Yeyote kwa kujifurahisha anaweza akatamka yale ambayo anaona yeye yanamfaa, na kwa sababu ana mdomo na mdomo ni mali yake, huwezi kumzuia kusema. Lakini kwa mtu mstaarabu, mtu anayeelewa, unamtazama tu, unamwacha anapita, maisha yanaendelea.
Yaani kwamba nyie mnakubali wanayozungumza waendelee kuyazungumza.
Sasa utawazuiaje? Na wao wameamua kuzungumza. Siku zote sisi ni watu wa mpira, na watu wa mpira wanaelewa kwamba ni kitu gani ambacho kifanyike na kwa wakati gani, kitu gani ambacho kizungumzwe kwa nani na kizungumzweje. Kwa hiyo sisi ni watu ambao kwanza tunaujua mpira, tunaelewa maadili ya kazi zetu, tunajua nini ambacho kinawafaa walaji kwa wakati gani. Hatuko katika zile siasa za marumbano, siasa za kupambana kwa maneno, siasa za kufedheheshana, siasa za kushambuliana kwenye mpira, wakati sisi tunaamini kwamba mpira ni mahusiano, mpira ni burudani, mpira watu wafurahi na wakae pamoja. Sasa ukianza kujibizana na mtu masuala ambayo ni ya nje ya mpira kwa sababu tu ya hisia za mtu na malengo yake, unakuwa unatoka kwenye njia halisi ya nini mpira unataka. Sasa sisi huko hatutaki kwenda na hatutakwenda. Tutabaki kwenye mstari sahihi, kile ambacho ndiyo mahitaji ya mpira, tangu kuzungumzwa mpaka uwanjani kucheza. Hayo ndiyo makubwa ambayo tutalenga kuyafanya na tutalenga kuyazungumza pale ambapo tutapata nafasi ya kuzungumza.
Miongoni mwa timu chache katika ligi kuu ya NBC ambazo zinamiliki uwanja wake ni JKT Tanzania, na ni uwanja ule wa Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni. Hivi sasa kumekuwa kuna wimbi la kuzungumzwa uwanja, watu timu tatu zinaotumia uwanja mmoja. Ipo nafasi ya timu nyingine kuja kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni kutumia katika michezo ya ligi?
Kwanza mimi ni watie nguvu, ni watie moyo wale ambao bado hawana viwanja vya kwao vya kumiliki, kwamba wajitahidi, ikiwezekana wapate uwanja wao wa nyumbani. Hii ya kutumia tumia viwanja vya kuwazima hivi kidogo kuna changamoto. Najua kupata uwanja ni gharama kubwa, lakini ukifanya mipango na ukaweka mikakati unafika na unapata uwanja. Kwa hiyo kikubwa mimi ni waombee ambao hawajapata kumiliki viwanja vya soka na ni timu ambazo zipo katika ligi na zinatamani ziendelee kuwepo katika ligi, vikiwa na viwanja vyao itapendeza sana. Sisi tunamiliki uwanja ule wa Meja Jenerali Isamuhyo na ni uwanja ambao unahitaji mpira uchezwe. Sisi kama JKT Tanzania, JKT Queens na Mashujaa Queens kwa sasa ndio wanaotumia uwanja ule kama uwanja wao wa nyumbani kwa mechi zile za nyumbani. Kuna timu ambazo zilikuwa zimeomba kutaka kuutumia ule uwanja kama uwanja wao wa nyumbani. Kwa maandishi kabisa walileta barua, lakini tuliwajibu kwamba haitawezekana kutokana na matumizi ya uwanja huu ambayo yameelekezwa upumzishwe kwa ajili ya kuja kutumika kwenye mashindano ya CHAN, mashindano ya AFCON 2025 tutakuwa na mashindano ya CHAN hapa, 2027 tutakuwa na mashindano ya AFCON hapa, na uwanja ule umethibitishwa kuwa miongoni mwa viwanja vitakavyotumika kama viwanja vya mazoezi kwenye mashindano hayo ya CAF. Kwa hali hiyo si rahisi timu nyingine kuja kutumia ule uwanja kama uwanja wa nyumbani nje ya hizo timu nilizozitaja, kwa sababu ya uwanja huo kuwa katika uangalizi na marekebisho kwa ajili ya mashindano hayo makubwa ya CAF.
Na miongoni mwa hizi timu ambazo zilikuja kuomba uwanja na mkawapa hivi hayo masharti ambayo mmepewa, Yanga pia ilikuwa.
Hilo umesema wewe, hilo umesema wewe, sijasema. Isipokuwa zipo timu ambazo zilileta maombi na sijajua kwa nini umehitaja hiyo timu na si timu nyingine, lakini kwa ujumla mimi niseme tu kwamba zipo timu ambazo ziliomba kutumia huo uwanja kwa ajili ya ligi, championship, Pia ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Lakini kutokana na matumizi hayo niliyoyataja ya huu uwanja ilikuwa vigumu, na tuliwajibu wakaelewa, na wanaona namna ambavyo wakaguzi kutoka CAF wanakuja mara kwa mara. Majuzi hapa waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro alikuwa pale na alizungumza na wananchi kupitia vyombo vya habari juu ya uwanja ule wa Meja Jenerali Isamuhyo, kwanza ulivyo bora, ulivyo mzuri na ambavyo umeliheshimisha taifa katika kuelekea hayo mashindano. Na akatamka kwa sasa kwa namna maandalizi yalivyo na uwanja wenyewe ulivyo, uko tayari hata sasa kutumika kwa ajili ya mashindano ya CHAN. Yaani wakisema sasa CHAN ni leo, ule uwanja uko tayari. Uko tayari tangu sasa kutumika kwa ajili ya mashindano ya AFCON. Wakisema AFCON ni leo, basi ule uwanja uko tayari. Sasa kwa sababu hizo, hawa wenzetu waliokuwa wameomba kutumia huo uwanja kama uwanja wao wa nyumbani kwa mashindano ya ligi za ndani ya nchi walielewa na hapakuwa na tatizo, wakatafuta maeneo mengine na kazi inaendelea. Yeah.
Kwa maana hiyo ni kwamba pale Meja Jenerali Isamuhyo vipigo vya kizalendo vitatolewa sana.
Lengo letu ni hilo. Lengo letu ni hilo na tunajipanga katika hilo, na si tu kwamba unapokutana na JKT Tanzania au unapokutana na JKT Queens ukiwa huko nyumbani kwako kwamba ni moja ya njia ya kukwepa kichapo cha kizalendo, kiko pale pale. Ukiwa bora wewe ni bora tu, popote utakapokwenda kwa ubora wako utapata matokeo chanya. Kwa hiyo hiki kichapo cha kizalendo, hii double K inayozungumzwa tunayoitumia kwa sasa haiepukiki. Uwe nyumbani kwako, uwe Meja Jenerali Isamuhyo, utachapwa tu kikamilifu. Kwa hiyo sisi tumejiandaa na tumejipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata matokeo chanya, tuwe nyumbani au tuwe ugenini.
Nyinyi kama JKT Tanzania sasa mna lolote la kujifunza kutoka kwa walina asali wa Tabora United?
Kila mmoja na malengo na namna ya kutimiza malengo hayo. Sisi tumejiwekea malengo yetu tangu tunaanza msimu na tuna mikakati yetu ya namna ya kuyafikia hayo malengo. Kwa hiyo sisi hatuwezi tukaacha malengo yetu na mikakati yetu tukadaka malengo na mikakati ya wengine ambayo sisi hatuijui. Kwa hiyo tunachotafuta sisi ni pale tunapokutana na timu pinzani, basi tupambane kufikia malengo yetu tuliyojiwekea. Kwa hiyo hilo ndilo kubwa. Tumesimama katika malengo tuliyojiwekea na mikakati ambayo tumeiweka ili kuyafikia hayo malengo tuliyojiwekea.
Kushukuru sana.
Asante sana.
Simu sasa hivi kama ziko chache hivi.
Unajua saa hizi niko kwenye kutekeleza majukumu mengine. Ninapokuwa maeneo ya shule kama hivi, naingia darasani, nafundisha, simu zote hizi aidha kama sio kwenye gari nafungia kwenye drawers.
Simu zinapungua.
Unaona hizi meza hizi Meza za kisasa sana. Nadhani hizi ukitembea katika shule tu hizi za kawaida huwezi kukutana na meza za namna hii. Labda ofisi za maafisa wa ngazi za juu ndio ambao wanaweza wakawa na meza kama hii. Kwa hiyo naweza nikaifungia kwenye moja ya draw zangu hapo, meza ina draw za kutosha, nikaziweka nikaingia darasani, au nikaziacha kabisa kule kwenye gari ili nitekeleze majukumu ya serikali kikamilifu. Yeah.
La kumalizia kwa uchache sana, isingekuwa hiyo michuano ya CHAN na AFCON, ili utumie uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, ni pesa kiasi gani inahitaji?
Hilo muda wake ukifika litawekwa wazi.
Muda wake haujafika. Siku ikiamriwa kwamba sasa uwanja huu matumizi yake yako wazi kwa timu za ndani kuutumia, basi nadhani kamati husika, viongozi husika wataketi na watatoa mwongozo na maelekezo kwamba yeyote ambaye atahitaji kuutumia uwanja huu basi atalazimika kuchangia kiasi kadhaa, kiasi hiki kwa ajili ya yeye kutumia uwanja huu. Nashukuru.
Mwanamichezo, nilikuwa nikizungumza michezo hapa na afisa habari wa JKT Masau Bwire, na amezungumza kwa kina kwelikweli, na imani utakuwa umekata kiu ya baadhi ya maswali ambayo ulikuwa nayo. Langu jina ni Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Maganga. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa AGM Car Service. Kwa wewe ambaye hivi sasa unahitaji vifaa vya gari lako, lakini pia vilainishi kwa ajili ya gari lako, fika pale Kawe, karibu kabisa na ile la roundabout ya Maringo pale, utakutana na duka kubwa limeandikwa EGM Car Service. Kwa wale ambao unahitaji manukato pia sio vibaya ukienda kwenye maduka ya Rhino Perfume kwa Mr Perfume pale Tabata, utakutana na duka kubwa kwa ajili ya kupata manukato yako.